Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumzie kwa ufupi kusudi la kimungu na lile kusudi la kimungu ambalo Mungu aliliweka baada ya kuitengeneza ndoa katika dunia hii. Kwa maana kwamba ndoa ilitengenezwa na Mungu, lakini kulikuwa na kusudi maalum la kimungu ambalo aliliwekeza katika kuiumba ndoa. Nitaanza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 kuendelea. Anasema, tuanzie mstari wa 16. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu kawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu na ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na kila ndege wa angani, na kwa cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kile kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Haleluya. Nataka niseme kwa wepesi sana kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, alimpa kutawala na kumiliki, na kwa lugha nyingine alitakiwa kutumia rasilimali zote zilizoko katika nchi, anga, bahari, katika dunia nzima, ili kuweza kumtumikia Mungu wake na pia kuwatumikia wanadamu wenzake. Naposema kumtumikia Mungu, ina maana alitakiwa kuzalisha mimea baharini, alitakiwa kusimamia rasilimali zote. Kwa hivyo ndoa bila kusimamia rasilimali za nchi, kazi za mikono, vitu aina mbalimbali vya kufanya ambavyo vinaweza kuwa chanzo cha kuzalisha rasilimali ambazo Mungu alitupa bure ili tuweze kumtumikia yeye pamoja na wanadamu, tutakuwa tumepata shida sana. Na Mungu wa mbingu na nchi aseme na watu kwamba haikuwa kukaa tu, lakini kulikuwa na jukumu la kufanyia kazi na kuzalisha rasilimali zilizopo katika nchi, madini, ardhi itumike kulima, kupanda na kuvuna. Haleluya. Anga litumike, bahari na maji na vilindi vya maji vitumike kuzalisha samaki na vitu vingine vingi. Maji yatumike kutengeneza umeme na mambo mengi. Hizi rasilimali zitumike kwa ajili ya kumtumikia Mungu aliyemuumba mwanadamu, lakini pia kuwatumikia wanadamu. Kwa hivyo bila kutumia rasilimali za dunia ili kumtumikia Mungu na wanadamu, tutakuwa tumefeli katika lile kusudi la Mungu katika kuiumba ndoa duniani. Haleluya. Kuna watu wanadhani watakaa tu na kuishi tu kama ndege. Hapana, wanadamu waliambiwa watumie rasilimali, na hizi rasilimali ndio zitaweza kuleta mazao, faida kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya kazi ya kuwatumikia wanadamu wenzetu. Haleluya. Hilo ni kusudi la kwanza la Mungu katika ndoa. La pili ni mapenzi yake ya uumbaji, the will of creation, mapenzi yake ya uumbaji. Mungu baada ya kumuumba mwanadamu na akaumba mtu mume, akaumba mtu mke, kisha akaumba ndoa. Huwezi kuamini Mungu alikoma kuumba.
Asingeweza kuumba tena mtu kwa mkono wake tena. Akampa mwanadamu jukumu hilo kwamba wataishi pamoja katika ndoa, nao watawazaa watoto, manake watakuza uzao. Kwa hivyo ile kazi ambayo Mungu aliifanya mwanzoni ya kuumba mtu kwa tope na kupuliza pumzi, akaikabidhi kwa mwanadamu kwamba wataishi pamoja kama mtu mke na mme, nao watazaa. Kwa hivyo kazi ya uumbaji akaibadili kutoka kwenye mfumo wa kwanza akaweka mfumo wa pili kwamba sasa mtu mke na mtu mume wataishi pamoja nao watawazaa wana na dunia itaongezeka kuwa na watu. Kwa hivyo kusudi la pili la ndoa kulikuwa ni uumbaji wa wanadamu. Haleluya. Na hiyo hakuifanya tena kazi hiyo kwa namna ya mwanzo, lakini ameifanya kwa namna ya pili ya kuweza kuwaruhusu wao kuzaa na kutengeneza watu wengine kwa njia ya ndoa. Kwa hivyo makusudi mawili ambayo lazima uyajue kama mtu katika ndoa na unayetarajia kufunga ndoa au mtu yeyote mwanadamu, ni kwamba kusudi la ndoa lilikuwa ni kushughulikia na kutumia rasilimali zote za dunia ili kuzalisha na kuweza kutumia rasilimali hizi kumtumikia Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kupata mazao, kupata faida na kutumia rasilimali hizo kumtumikia Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na pia kuwatumikia wanadamu. Kwa hivyo ndoa bila kutumia rasilimali za dunia itakuwa tumekosea utaratibu wa Mungu. Namba ya pili alisema katika hilo aliweka kitu kinaitwa uumbaji. Uumbaji ni sehemu ambayo Mungu aliifanya kwamba hataumba mtu kwa mikono yake tena na akamweka katika dunia kama ilivyokuwa mwanzo wa Adam, lakini alikabidhi jukumu kwa huyu mtu wanadamu ili apate kuzaa kupitia ndoa na wanadamu wapate kuongezeka katika nchi. Haya ni makusudi mawili makubwa ya Mungu katika ndoa. Mungu akubariki. Ukiishi kinyume na makusudi haya utamkosea Mungu. Haleluya. Kuna watu wamekwenda kuzalisha watoto kupitia wanyama, kupitia sayansi ya kisasa, wanaweka kwenye mbegu kwenye chupa fulani na vitu fulani ili wazalishe watu wengine. Nataka niseme kwamba Mungu anapinga lolote ambalo lipo kinyume na lile ambalo Bwana alilisema. Wanadamu wamefanya vitu vingi, uvumbuzi mwingi wa kukosoa kazi hii ya uumbaji. Haleluya. Niliona wakati mwingine mataifa yameenda mbali kutaka kujaribu kumpachika mwanamme mimba abebe ujauzito na yeye, vitu ambavyo si kibiblia. Ukienda hivyo utakuwa umekwenda kinyume na Mungu. Nimeona mambo mengi yakitendeka katika dunia tunayoishi, mahali ambapo sasa imefika mahali ambapo kusudi la uumbaji limeonekana kama limepitwa na muda. Watu wanaamua kufanya anasa ya zinaa, wasijue kwamba mambo haya hayakuumbwa kwa sababu ya anasa wala zinaa, bali yaliumbwa kwa ajili ya uumbaji ambao Mungu angeufanya, lakini akabadili mkondo na kumpa jukumu mwanadamu apate kufanya uumbaji. Zingatia makusudi haya mawili ya mwanadamu, nawe utapata neema ya mwanadamu katika ndoa, nawe utapata neema ya kubarikiwa na Mungu. Ukienda sawa na neno la Mungu utabarikiwa. Tumia rasilimali ulizonazo. Wewe unayenisikiliza kila mahali, tumia rasilimali vizuri sana ili uweze kumtumikia Mungu, kupata fedha ya kujenga kanisa la Mungu, kupata fedha ya kufanya huduma, kupata fedha ya kuendesha maisha, lakini pia kuwahudumia wanadamu wenzako. Lakini namba ya pili, ujue kwamba ndoa ilitengenezwa kwa sababu ya kusudi la uumbaji, sio kwa ajili ya anasa na zinaa na mambo kama hayo. Mungu wa amani awabariki sana kwa kuwa mmeelewa kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu yaliyoficha sana kwa habari ya ndoa. Mungu awabariki sana. Amen.